Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Niffer. Tuko hapa na mwanadada Niffer. Ameweza bwana kutia neno kuhusiana na hii video ya Hamisa akiwa anazungumza na Aziz Ki, na hii ilikuwa ni siku ya jana. Hamisa bwana akiwaambia mashabiki kwamba wana mchongo kutoka CRDB, wanataka washare na Watanzania. Sasa hii ilikuwa ni siku ya jana. Aliweza kuposti video akiwa pia wanazungumza Kiswahili. Nadhani tuwasikilize hapo.
Mpenzi, you know mimi najua Swahili vizuri sana.
Yeah. Mwongo wewe. But kama unajua, tell the people about what's happening tomorrow.
Sawa, no problem. Mambo mashemeji, karibuni sana hapa kesho na CRDB Bank. You see? No.
Shemeji yenu amejitahidi jamani, lakini mchongo mzima upo jamani. Kesho tunakutana hapa CRDB Bank Headquarters hapa Palm Beach. Karibuni sana kuanzia saa 3 asubuhi na msichelewe kwa sababu tupo katika msimu wa mazawadi kede kede. Kwa shemeji yenu ana masurprise, lakini I'm so proud of you. Oh my gosh.
Kama ambavyo tumetoka kuwasikiliza, Niffer akaja akacomment kwa kusema yani, meno yamegoma kurudi, maana kumbe feni ilikuwa wazi, alafu nikatabasamu kupita maelezo. Kwa hiyo hapa majirani wamekuja kunisaidia kushusha lips chini ili wafunike meno yangu. So Niffer anasema yani meno yamegoma kurudi nyuma. Kumbe feni ilikuwa wazi, alafu nikatabasamu kupitia maelezo. Kwa hivyo hapa majirani wamekuja kunisaidia kushusha lips chini ili kufunika meno yangu. Watu wakacheka kweli kweli. Hamisa akaja akamjibu Niffer kwa kuweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba yamegoma kwa nje. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema jamani, nimecheka, nimeangusha kikombe cha uji wa iftar, kwa sababu kwamba halafu tuliosoma Pentekodoratilombeso. Ana maana gani huyu? Eti ndo tunaelewa. Mungu aidumishe hii ndoa. Jamani, hii pentekorodo sijui ni nini, mbeso ni nini jamani?